Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka 2022 2023 inaendelea kutimua kivumbi cha aina yake, ambapo leo kulikuwa na mechi kati ya Simba Sports Club na KMC ambapo imemalizika usiku huu, ambapo timu zote mbili zimetoka sare ya magoli mawili kwa kila timu, mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 1 kamili. Mechi hiyo ilikuwa na vuta ni kuvute ya aina yake, huku KMC wakionyesha uwezo mkubwa kweli kweli kwa kuikabili Simba Sports Club. Simba ndio waliokuwa wa kwanza kupata goli ndani ya dakika ya pili tu, goli lililofungwa na Moses Phiri. Goli la kwanza la KMC lilifungwa ndani tu ya dakika ya 47 na mchezaji Mateo William. Mashambulizi ya KMC kuelekea goli la Simba yalishika kasi, ambapo ndani ya dakika ya 56 ya mchezo huo George William aliipatia KMC goli la pili, huku Simba wakiwa na goli moja. Kwenye dakika ya 89 Simba waliongeza kasi iliyopelekea goli lao la pili, goli lililofungwa na mchezaji Habib Kyombo. Na mpaka kufikia full time, yani mwisho wa mchezo, timu zote mbili zilitoka sare ya magoli mawili, ikimaanisha kwamba Simba walipata magoli mawili na KMC wana Kinondoni hawa walitoka na magoli mawili katika mtanange huo wa aina yake katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hivyo basi mpaka sasa Simba imefikisha alama 7 huku wakiendelea kusalia kileleni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wenyewe wanasema pale kileleni bwana kuna ubaridi ubaridi wa aina yake. Kwa hiyo wamefikisha alama 7, kwa hiyo wataendelea kusalia kileleni katika mtanange huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2022 2023. KMC wao wamekusanya alama ya pili na hii ni baada ya mechi 3. Nikusii basi mpenzi mtazamaji wa Lucksports TV, endelea kusalia nasi, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu kama bado hujafanya hivyo, na hakikisha basi unabonyeza alama ya kengele ili pindi tu tunapopakia video zetu kwenye channel yetu uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante na kwaheri kwa sasa.